Tupo hapa katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambapo kulikuwa na tukio kubwa zito la uzinduzi wa jukwaa la vijana Tanzania, yani vijana platform. Kiukweli kwa jambo lililofanyika leo ni jambo kubwa sana. Kwanza kabisa napenda kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea waziri ambaye ameonyesha uwezo wake mkubwa kwa kujituma kuanzisha jukwaa hili, na naamini hili jukwaa linakwenda kuwa nafasi ya kuwaunganisha vijana na serikali, kwa sababu vijana tulikuwa tunahitaji mtu wa kuweza kutusemea, tulikuwa tunahitaji kusikilizwa. Sasa kupitia hili jukwaa ambalo limeanzishwa leo ni nafasi kwetu sisi vijana kuweza kushirikiana na serikali ili kuhakikisha basi yale ambayo tunatamani ama ndoto zetu tunaweza tukaziwasilisha na kuweza kusikilizwa direct na wizara na kuweza kusaidiwa kile ambacho tunahitaji kwa lengo la kuweza kutimiza ndoto zetu. Kwa hiyo binafsi mimi nampongeza Mheshimiwa Rais, pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa kuja na hili jambo, kuja na hii platform. Kikweli naiona future ya vijana wa Tanzania. Kikweli naiona nuru kwa vijana wa Tanzania. Kwa hiyo sisi vijana kilichobakia ni kwenda kuitumia sasa hii platform ambayo imeanzishwa leo ili kuhakikisha basi yale ambayo tumeyajadili leo tunakwenda kuyafanya kwa vitendo kwa kushirikiana na serikali na waziri wetu ili kuhakikisha basi tunapata maendeleo. Kwa hiyo nashukuru sana na appreciate kilichotokea leo. Mwenyezi Mungu ambariki Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, pia waziri wetu aendelee kupiga kazi ili tusonge mbele zaidi. Umeona bwana, tusonge mbele zaidi. Kwa nashukuru sana. Hili jukwaa ni sahihi kabisa kwa sababu ukiangalia mataifa mengi ambayo ni majirani wetu, wengi wana platform kama hizi. Ukiangalia wenzetu wa Rwanda, vijana ndo wanakuwa wako busy kufanya kazi. Kwa hiyo mimi naiona future, naiona nuru kwa vijana wa Tanzania kwa sababu jukwaa kama hili linakwenda kutuunganisha moja kwa moja. Yaani nikipata changamoto mimi moja kwa moja nampigia waziri, namwambia bwana waziri, nimepata changamoto moja mbili tatu. Kwa hiyo naweza kupatiwa, naweza kutatuliwa kwa wakati. Kwa hiyo mimi naona kabisa Tanzania mpya, Tanzania ya vijana wenye ndoto, Tanzania yenye maono naiona. Kwa hiyo naona ni sehemu sahihi kwa kuanzisha hili jukwaa. Ni muda sahihi na ni sehemu sahihi. Ni sisi kuendelea kuitumia hili jukwaa ili kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo zaidi. Yeah.